N'umuteguro w'Imana.
Lakini huu ni mpango wa Mungu.
Nshimiye ku bw'itorero ryose muri rusange,
Nashukuru kanisa lote kwa ujumla.
nshimiye ko Imana yakomeje kubana namwe,
Nashukuru Mungu kwa sababu aliendelea kuwa pamoja nanyi
ikaba yarakomeje kubarinda,
na ameendelea kuwalinda,
naje ikandinda.
nami akanilinda.
Imana yo mu ijuru ishimwe cyane.
Mungu na apewe sifa.
Haleluya.
Haleluya.
Nari mbakumbuye,
Nimekuwa nimewamisi,
iminsi yari ibaye myinshi,
siku zimepita kiasi,
ariko nshimiye ko dusubiye kandi kubonana.
lakini nashukuru Mungu kuwaona tena.
Kandi noneho mbasezerana isezerano,
Leo ninaweza kuagana nanyi,
isezerano ritazakuka kugeza mu kwa 12.
ni agano ambalo haliwezi kugeuka mpaka mwezi wa 12.
Haleluya.
Haleluya.
Bitewe n'ukuntu nabakumbuye
Ikifuatana na shauku nilikuwa nayo kwa ajili yenu.
muri iyi minsi ntarindi hano,
Kwa siku hizi nilikuwa niko mbali na ninyi.
naje noneho nafashe ingamba kuri jeje nyine,
Mimi mwenyewe nimeshika hatua hiyo
ndavuga ngo kugeza mu kwa 12,
ili kuanza leo mpaka mwezi wa 12
umwaka uge usoza,
tukiumalizia mwaka,
ninzasubira kuzinduka
nikiingia kwa safari tena
nzoza nsiba gusa icyumweru kimwe gusa.
naweza hata kushinda Sunday moja tu.
Ninzinduka byanze noneho nkazinduka
Nikienda kwa kighafla tena safari,
ica cyumweru kimwe, ikindi muzoza mubona,
ninaweza kumaliza wiki moja, wiki nyingine niwe niko hapa,
kubera ukuntu naza numva mbakumbuye.
kwa sababu nilikuwa nimewamisi.
Ndashimiye ko mbabonye,
Nashukuru Mungu kuwaona tena.
kandi turabasengera,
Tena tunawaombea
kandi tuba tubari hafi,
na tena tuko karibu nanyi,
ariko kubonana bibaye iby'agaciro gakomeye,
lakini kuwaona ni mambo ya thamani sana.
kubera ko byari cyumweru bibiri, bitatu, bine, bine bizari bishize,
Ni karibu mwezi wote mimi nilikuwa mbali nanyi,
ariko ndabishimiye kuko Imana isubiye kutubonanisha,
lakini nashukuru Mungu kwa sababu amenileta tena.
kandi twese turi bazima.
Nashukuru kwa sababu sote tuko salama.
Numvise amakuru y'abagwaye,
Nimesikia habari za wale ambao wameshikwa na ugonjwa, lakini Mungu alikuwa pamoja nanyi mpaka siku hii ya leo.
ariko Imana yo mu ijuru yabanye namwe kugeza kuri uyu munota, itorero twese tukaba tukiri umukwiro.
Kanisa lote tukingali wote wazima.
Imana yo mu ijuru ibishimirwe cyane.
Mungu na apewe sifa.
Ikindi cyongeyeho,
Jambo la pili,
nshimiye kubw'abashyitsi bacu tubanye,
nashukuru kwa wageni wetu,
abayumbe bacu turabakunda,
waombezi wetu tunawapenda,
kandi mutuyobora mu bintu bikomeye,
na mnatuongoza kwa mambo makubwa,
kandi iyo turi kumwe namwe tuba twumva dufite imbaraga.
na mkiwa pamoja nasi tunasikia tumeimarika.
Perezida na komite bagendanye, Imana yo mu ijuru ibaheze umugisha mwinshi cyane.
Kiongozi na wale wote ambao wametembea na yeye, Mungu awabariki.
Ikindi cyongeyeho, nshimiye ku bwa bene data ba Mihango,
Jambo lingine, nashukuru kwa ndugu zetu kutoka huko Mihango.
Imana yo mu ijuru nabo ibaheze umugisha, nabo badukoreye surprise muri ano materaniro.
Mungu awabariki kwa ujio wenu. Hii ni surprise ambayo mmetufanyia.
Kubana namwe nabyo ni iby'agaciro gakomeye.
Kuwa pamoja nanyi ni mambo ya thamani kwetu.
Twovuga menshi, ariko mwumve ko tuba nari mbakumbuye.
Tunaweza kusema mengi, lakini mjue neno moja ya kwamba tulikuwa tumewamisi.
None kugira ngo turamukanye, umuntu aheze umugenzi w'ukuboko aba aramusuhurije.
Kwa kuwasalimu kwa niaba yangu, mpe ndugu yako mkono kwa sababu ya salamu zangu.
Mwari mukomeye nawe,
Mko salama?
naje ndabashimiye, naje ndabasuhuje.
Na wasalimu tena, nashukuru Mungu kwa ajili yenu na Mungu awabariki.
Imana yo mu ijuru ibaheze umugisha mwinshi cyane. Kandi mu ngendo zose twagiye,
Katika safari ambayo tulizitembea,
uru rugendo naza mbona rugoye cyane,
nilikuwa naona safari hii ilikuwa ngumu kidogo.
nabonye imihanda igoye,
Nimeona barabara ambazo ni mbaya hivyo.
ndavuga ngo Imana izi kurinda kabisa.
Nikasema Mungu ni mlinzi wa ajabu.
Naza nzunguruka,
Nilikuwa nazunguka,
kandi sinza nzunguruka mu modoka, ariko yaza igenda gutya, ikagenda gutya, ikagenda gutya, ikagenda gutya, aho twavuye tukabona turasubiye aho twavuye, kaza mvuga ngo se shoferi we ko ntiyazunguruka nk'ukuntu mba numva mbanzunguruka.
Tulikuwa tunatembea tukizunguka kwa gari kwa barabara mbaya, yaani nilikuwa nasikia hata kizunguzungu, lakini driver nikajiuliza mbona yeye ako salama.
Kandi aho hantu k'imodoka yakoreye impanuka, ayandi makuru twoyamenyera mu ijoro, ntiyoba akiri hano muri ino si.
Na mahali hapo, yaani hata gari ikipata accident hapo ni mahali pabaya,
Mu mihanda igoye,
ni barabara mbaya, lakini Mungu alikuwa pamoja nasi.
ariko Imana ibana natwe. Kuri nabonye ukuboko kw'Imana, kandi nashimiye imbaraga z'Imana zabanye natwe kuva tugiye kugeza tugarutse,
Nimeuona mkono wa Mungu na nilishukuru nguvu za Mungu ambazo zilikuwa pamoja nasi tangu tukienda mpaka turudi.
kandi bakomeje kutubwira ngo tuzobasuhuze nitugera hano ku itorero.
Na hawa huko wamesema tukifika hapa
Abantu benshi baduhaye intasho,
tuwafikishie salamu zenu.
none turayibahaye kugira ngo muyakire.
Kwa hizo salamu mzipokee.
Ikindi cya kabiri, nari navuze ngo ndashima.
Jambo lingine nilikuwa nasema ya kwamba nitashukuru,
Icya kabiri tuvuge ku ijambo.
baadaye tuzungumzie neno la Mungu,
Icya gatatu dukomeze umwanya w'ifunguro ryera.
na jambo la mwisho tuendelee na kukaribia meza ya Bwana.
Rero mukomeze munyishimire muri uwo mwanya wose.
Muendelee kunifurahia kwa muda huu wote.
Nshimiye ikindi cya kabiri,
Jambo lingine naweza kumshukuru Mungu.
nshimiye ko Imana yakomeje kutwungura,
Nashukuru Mungu kwa sababu Mungu ametuongeza watu katika familia.
ikaba yaraduhaye umwana w'umuhungu.
Tumepata mtoto wa kiume kwa familia.
Mbishimiye Imana.
Nashukuru Mungu kwa hayo.
Hari iminsi myinshi yashize
Kuna wakati ambao ulipita usio mdogo,
nakazashimira Imana gusa mu zo mu mwuka,
nilikuwa naomba, nashukuru Mungu kwa mambo ametenda kwa namna ya kiroho, lakini kwa mambo ya kimwili nilikuwa sijayaona.
ariko iz'umubiri byaba bikomeye nkaba mbikubita gusa nkabishira hirya,
Nikiona ya kwamba inakuja ni mambo mazito, lakini nayaweka pembeni.
kubera wenda. Kandi icyo nasanze kihaba, haba ibihe by'abantu,
Kile nilichogundua ni kwamba kila mtu ana wakati wake.
haba ibihe, kandi mu bintu byose Imana niyo ibasha kubana n'abantu.
Kuna nyakati za kila mtu, na kwa kila jambo Mungu ndio anaendelea kuwa pamoja na watu wake.
Nshima Imana yaduhaye umwana w'umuhungu,
Nashukuru Mungu kwa sababu alitoa mtoto wa kiume,
kandi mu buryo bumwe n'ubundi byari bikomeye,
na kwa namna nyingine mambo hayakuwa rahisi, lakini Mungu alikuwa hapo
ariko Imana irahaba, kandi iba kiririya.
na mambo yote yalitendeka. Mimi nilikuwa nikigali huko.
Nshimiye kuko Imana yabikomeze kubikora neza,
Nashukuru Mungu kwa sababu aliyatenda vizuri,
kandi nshimiye ko mwahabaye,
na nashukuru Mungu kwa sababu mlikuweko.
nshimiye abanyetorero babihagurutsemo,
Nashukuru kwa sababu ya watu wa kanisa waliosimama na mambo yote yakaendeka vizuri.
kandi bikaba byaragenze neza. Imana yo mu ijuru ibaheze umugisha.
Mungu awabariki.
Andi makuru tuzoyaheza Nyiyasha,
Mengine tutakwenda kumpa Nyasha atakapokuja kushukuru, naye ndiye atasema kwa namna ndefu niseme,
ni we uzoyavuga mu buryo burambuye, kubera ko Imana ari we, Imana yakomeje gukora imirimo ikomeye.
kwa sababu Mungu aliendelea kuwa pamoja naye.
Ikindi cya nyuma nshima,
Cha mwisho ambacho naweza kumshukuru Mungu,
nshimiye ko mwakomeje kuba mu masengesho
nashukuru kwa sababu mliendelea katika maombi
kuva ngiye kugeza ubu nyine,
tangu niende mpaka leo,
ariko naza nkora comparaison mu kwezi kwa karindwi no mu kwezi kwa cyenda,
lakini nilikuwa najaribu kufananisha mwezi wa 9 na mwezi wa 8,
ariko noneho ntaco mbivugaho,
lakini leo sitasema hata kitu jambo fulani,
ndabicecekanye.
acha ninyamaze tu.
Amen. Ariko dushima Imana,
Lakini kwa hayo tunashukuru Mungu.
dushima Imana muri kuno kwezi kwa cyenda
Tunashukuru Mungu kwa mwezi huu wa 9 mliendelea kuwa katika maombi
mwakomeje guhagarara ku mukingi w'amasengesho, mwarabukomeje gukora imirimo.
na mliendelea kufanya kazi.
Ariko mbabwiye
Lakini nikiwaambia,
hari ubwo mucika intege
nikisema mengi mnaweza hata kukata tamaa,
cyangwa mukazamuka mu kwizera, ariko hari uko nabo hari image y'ukwezi kwa cyenda,
wala mnapanda katika imani. Lakini nina sura ya mwezi wa 9
hari n'image y'ukwezi kwa karindwi.
na kuna sura ya namna mambo yaliendeka katika mwezi wa 7.
Igituma mvuze ukwa karindwi n'ukwa cyenda
Kwa sababu nimesema mwezi wa 7 na mwezi wa 9
ni ukubera ko ariyo minsi Yahagarariwe n'amadepartema,
kwa sababu hiyo miezi ndiyo madepartment yalienda akisimamia maombi.
ariko ndabashimiye ko mwahagaze
Kwa hiyo nashukuru kwa sababu mmesimama katika kazi ya Mungu.
uko mwashobojwe kose mukabiharanira.
Namna mlivyowezeshwa na Mungu mlisimama.
Rero turasoje ku bw'amashimwe.
Acha tutamatishe shukurani hapo.
Icyo mbabwira
Kile naweza kuambia
ni uko tukiri mu masengesho.
ni kwamba tunaendelea na maombi.
Munyemerere muri kuno kwezi kwa 10 tugezemo,
Nikubalie mwezi wa 10 ambao tumeufikia.
kandi twagiye tubabwira aho tugeze, tugenda tubabwira aho tugeze,
Tulikwenda tukiwaambia mahali tunafika,
nuko tutari twagera muri update ya 2025.
kwa sababu hatujafika kwa update ya 2025.
Niyo mpamvu mbasaba gusubira kandi gushoramo imbaraga,
Ndio maana nawaomba tuweke tena nguvu,
dusubire dushore imbaraga cyane.
yaani tuwe imara tena na nguvu kwa mwezi wa 10, mwezi wa 11 na mwezi wa 12.
Uku kwezi kwa 10, ukwezi kwa 11, ukwezi kwa 12, noneho mureke twiheze indi ntego sha,
Tuwe na mikakati mipya,
ibe nka demitamu,
iwe kama ni kipande cha tamu
mitamu y'igice cya kabiri,
ya pati ya pili,
ibe nk'icyiciro cya kabiri mu gice cya kabiri turimo.
iwe kama nafasi ya pili kwa hizi siku za pati ya mwisho ambayo tunamaliza,
Kandi niko bimeze. Aya mezi 3
kwa sababu miezi mitatu,
twafashe igihe cy'amezi 6 turabisoza,
miezi 6 iliisha.
ubu nyine dushoje amezi 3,
Sasa tumemaliza miezi mitatu.
ubu mu kwa 10 hazoba hasigaye kandi amezi 3.
Sasa hapa tunabaki na miezi mitatu ili tumalize mwaka.
Reka mbasabe muri ano mezi 3 dusigaranye,
Nawaomba katika miezi mitatu hii ambayo inabaki,
wenda ko murabyumva cyane uko mpashaka kubivuga,
nadhani mnaelewa namna ninavyosema,
mureke dusubire twishoremo imbaraga,
tuongeze nguvu tena, tusimame na kuweza kuwa imara.
twishoremo imbaraga z'amasengesho
Tuongeze nguvu kwa maombi
kugira ngo dusoze umwaka nk'uko bikwiye.
ili tumalize mwaka namna ipasavyo.
Kandi tugiye kuzoza dufata ingamba nsha za buri kwezi.
Na tutakuwa na mikakati mipya ya kila mwezi.
Uku kwezi kwa 10
Mwezi wa 10
kuracyari mu kwezi ko guhembuka.
ni mwezi wa kuwa upya, kurejeshwa upya.
Ukwezi kwa 10 kandi niyo teme yagarutsemo mu kwezi ko guhembuka, sinamenya impamvu.
Ni mwezi tena, hii teme imerudi tena kwa ajili ya urejesho.
None
Leo
kubera iyo mpamvu munyemerere tubanze tureke ukwa 11 n'ukwa 12,
kwa sababu ya hiyo, nikubalie tuache kwanza hii miezi 2 ambayo inabaki,
dusenge nk'aho dusigaranye ukwezi kumwe kwa 10 gusa.
tuombe kama watu wanabaki na mwezi mmoja wa 10.
Muramfasha, ibi bintu twavuga nuko bijanye n'icyerekezo turimo.
Haya tunayasema kwa sababu ya mwelekeo ambao tunao kwa mwezi wa 10.
Ukwa 11 ntitugire icyo tugutekerezamo,
Mwezi wa 11 tusiwazie hata jambo fulani.
ukwa 12 ntitugire icyo tugutekerezamo,
Mwezi wa 12 tusiwe na jambo fulani tukiwazia tu, iwe kama tunabaki na mwezi mmoja wa maombi.
twumve ko dusigaranye gusa ukwezi kumwe kw'amasengesho, kandi uko kwezi ndi si ukundi, ni kuno kwezi kwa 10.
Ni huyu mwezi wa 10.
Kandi buri wese arebe amenye ko bimureba.
Kila mmoja wetu ajue ya kwamba haya mambo ni yake, yanamhusu.
Nitumara duhuze imbaraga,
Baadaye tuweze kusanya nguvu zetu, tumuite Mungu.
twinginge Imana. Bene data, twicaranye hamwe, tukicara gusa tugakora cercle, nkababwira ukuntu ibintu bimeze n'aho bihagaze n'uko byifashe,
Tukikaa pamoja, tunakaa pamoja, niwaambie mwelekeo wa mambo,
ndibaza ko namwe mworakazwa n'ibitagenda.
na ninyi mnaweza kuwa na juhudi kwa sababu ya mambo ambayo hayaendeki vizuri.
Ariko uyu mwaka Imana yaduhayemo ingabire y'amasengesho,
Lakini Mungu ametupea haya maombi,
mureke aho tugeze ntitubifate nk'ibisanzwe.
mahali tunafika yasiwe mambo ya kawaida.
Ahari mu mwaka uza twobishakisha ntitubibone vuba.
Mahali inawezekana mwaka ujao unaweza kutafuta hayo maombi na usiyapate.
Mwanya tugiye tubipanga bigakunda, mureke tubishoremo imbaraga.
Lakini kwa sababu leo tunayaweka na yanaweza kubali, tuweke nguvu zetu kwa maombi.
Uhereye ku batoya ukageza ku bakuru, uhereye ku bana batoya ukageza ku babyeyi bakuru, munyemerere mudutize imbaraga
Kuanzia kwa wadogo mpaka watu wakubwa, kwa watoto mpaka kwa mama na wazazi wote. Nikubalie, mpe nguvu zenu
zo kubana gusa muri kuno kwezi kwa 10.
ili tuwe Kwa mwezi wa 10 na 10.
Naje ndabibasabishije nuko, kandi mu rukundo rwinshi, munyemereye bizodufasha kandi nawe ugatabara.
Hiyo ni ombi langu katika upendo. Unaponikubalia unaweza kutusaidia na wewe unaweza kusaidika.
Munyemereye hari ibyohinduka.
Unaponikubalia kuna yale yanaweza kubadilika.
Dufashe kuno kwezi kwa 10, kandi intego ari uguhembuka.
Nikubalie mwezi wa 10, na jambo kuu ni ili turejeshwe upya.
Sinzi igituma mu kwa munani twari muri thème ivuga guhembuka,
Sijue kwa sababu mwezi wa 10 nao tulikuwa kwa maneno hayo ya kurejeshwa upya.
mu kwa 10 hakaba hagarutse guhembuka.
Tena mwezi wa 10 mambo hayo ndio yamerudi.
Ahubwo twisuzume turebe nimba formule yose yari isabwa twarayikoze kuko bisabwa.
Tujiwazie kama matakwa yote ya urejesho kama tuliyafuatisha kama ipasavyo.
Haleluya.
Haleluya.
Kuwa gatanu tuzogira kesha, kandi y'abanyetorero gusa,
Friday tutakuwa na kesha hapa. Ni kesha ya watu wa kanisa.
ntituzotumira abashitsi,
Hatutawaita wageni.
kandi
Na tena
nushake tuzosenga tudafite ivyuma,
na tunaweza kuomba hata bila vyuma, vipaza sauti.
kubera ko ivyuma bazabishiramo iyo abantu bafite ifete,
Kwa sababu vipaza sauti ni mambo ya kusherekea.
ariko nzobabwira ibituma tutazobishiramo,
Lakini nitawaambia kwa nini tusiweke haya mambo.
kandi bigomba gukemuka kugira ngo n'ibindi bigende neza.
Na mambo yatabadilika ili yote yatendeke vizuri.
Ku
Sunday ijayo
cyumweru ni umunsi w'amasengesho,
ni siku ya maombi.
tuzosoza amateraniro.
Tutamaliza maombi.
Nitumara gusoza amateraniro,
Tutakapomaliza ibada,
dufate umwanya,
na tutaushika muda wa maombi.
kandi biriya bindi simba nshaka kuvuga amakuru menshi kubera ko turi kumwe n'abashitsi,
Sitaki kuongea maneno mengi kwa sababu tuko pamoja na wageni,
ariko tujya tuntu twose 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 muzi
lakini ndani kutakuwa yale mambo yote ambayo tunayajua.
twari twabemereye muri ino minsi yashize,
Tule ambayo tulikuwa tunaona mwezi uliopita, na hayo mambo yote tuyaweke pembeni.
muzodushire hirya. Tujya ajya amakuru yose ya za bikoni, bimwe biba hasi, ibindi biba hejuru, ibindi biba hirya.
Hii mambo ya kula chakula tuyaweke pembeni.
Pasiteri noneho yarabisobanuye neza.
Itakuwa ni mafungo.
Imana iheze pasiteri umugisha.
Yego.
Kubera turi kumwe, kubera icyo Imana idushaka muri kuno kwezi kwa 10.
Ndio. Kwa sababu ya kile Mungu anataka kwa mwezi huu wa 10, ninapoona mambo yalivyo, nikiona mahali tunafika na nikiona mwelekeo, inaonekana kwamba tuko mbali.
Ndebye uko bimeze, ndebye n'aho tugeze, ndebye n'aho twatwerekeza, twari tukiri inyuma cyane bijanye na gahunda twahawe y'umwaka.
Ukiangalia kuhusu programu ambayo tumejipewa mwaka huu.
Abandi abazoza hano ku cyumweru
Wale ambao watakuja hapa Sunday,
nibo tuzoreba, tuzoheza abantu critères dusoje amateraniro.
Sunday watu tutawapea ile mikakati ambayo wanaweza kutembelea.
Abajanye n'ivyo bintu tuzoba tubemereye ibindi bikurikiraho,
Kuna wale tunaweza kukubalia mambo fulani, lakini wengine
ariko abandi nta yandi makuru ahari, ni ugusubira gushaka mu maso y'Imana.
hakuna habari zingine, ni kumtafuta uso wa Mungu.
Muribuka ko twahawe thème ivuga ngo gushaka mu maso y'Imana,
Najua kwamba tulipewa hiyo teme ambayo ni ya kutafuta uso wa Bwana,
none tugeze kuri supu ivuga hejuru yo guhembuka.
na tumefika kwa kiini hicho ambacho ni urejesho.
Tugomba gutakira Imana kugeza ihembuye imitima yacu,
Inatufaa tumulilie Mungu mpaka watu warejeshwe, na tunatoka kwa mambo ya kawaida tunaingia katika nguvu za Mungu.
ibintu bikava mu bisanzwe tukinjira mu mbaraga z'Imana. Izo nizo gahunda mbashe kuvuga,
Hizo ndizo programu ambazo tunazo saa hii, mengine tutaendelea baadaye,
izindi tuzozivuga nyuma, ariko iki cyumweru kiza
lakini Sunday ijayo itakuwa ni special Sunday.
izaba ari special cy'icyumweru gisoza ukwezi,
Ni kwa sababu ni Sunday ambayo
cy'icyumweru gisoza ukwezi.
kama Sunday ya kumaliza mwezi.
Muzi nabyo ibyo tuza dusengera, na byo tuzobifatira umwanya wabyo.
Mnajua yale ambayo tunayaombea na hayo tutaweza kuyaombea.
Murakoze cyane.
Asante sana.
Nshimiye kubwa mama Muhasha, nawe ndamubonye, twari tumaze iminsi tutabana.
Nashukuru kwa Mama Mahasha, leo ni siku mingi bila kuwa pamoja naye.
Imana yo mu ijuru imuheze umugisha mwinshi cyane.
Mungu ambariki.
Mureke tudatinze dusome ijambo ry'Imana.
Bila kushika muda tunaweza kusoma neno.
Ndavuga umwanya mutoya nitumara kugira ngo tuze gukombora umwanya.
Nitaongea maneno machache ili tuingie tukomboe muda.
Saa 7 zuzuye
Saa 7 zikienea
turagerageza kuzoba tugeze Ku bintu bimwe n'ibindi.
Tutajaribu kuwa tumeweza kuwa tumetamatisha.
Kindi ya saha muzoreba ahantu muzoyimanika,
Ile saa yetu imeenda wapi? Watafute waiweke mahali.
kubera ko hano ko biratugora cyane kureba aho amasaha ageze.
Inatuletea shida kuona saa zimefika wapi.
Ikindi ibyuma muzorebe ukuntu muzobihuza,
Na tutafute vipaza sauti
kubera ko muno amajwi karagaruka.
kwa sababu
Bafunze ya mirya ya twa twenge twose, amajwi karagenda gutya agasubira akagaruka.
eko zinarudi kwa sababu
Sinzi namwe nimba mwabyumvishije, hari ukuntu amajwi yaya akubita kunda agasubira akatugaruka.
ubwo ntiwozumva kubera ko bafure zose zireba hano.
Yego, bazorebe ukuntu babikwire,
Iriya bari kureba ukuntu imwe ije hariya inyuma.
nibazotwemerera kudushiraho utudirisha kariya tuza dusohora amajwi, bigatuma amajwi atazaguma kubagarukaho. Sinzi, tuzareba. Mureke dusome ijambo ry'Imana.
Tusome neno la Mungu.
Habakuki,
Ni katika kitabu cha Nabii Habakuki.
fashe basome.
Msomi mzuri anaweza kutusaidia.
Muhanuzi Habakuki 3 ku murongo wa 2,
Habakuki 3 mstari wa 2,
Abacamanza 15 ku murongo wa 18,
Waamuzi 15 mstari wa 18,
Abefeso 5:14,
Waefeso 5:14,
Ibyahishuwe 2 ku murongo wa 5.
Revelation 5 mstari wa 5.
Izo nizo tuza gusoma.
Hapo ndipo tutasoma.
Dusomye henshi
Tumesoma maneno hayo
kugira ngo bize kudufasha
ili tusaidike
kuvuga umwanya mutoya.
kuongea muda mfupi.
Habakuki 2 ku murongo wa 2 kugeza ku murongo wa 2 gusa.
Habakuki 2 mstari wa 2, mstari wa 2 wa sura ya 2 ya Habakuki.
Bamuheze microphone.
Wampe kipaza sauti.
Reka dusome
Yego.
Habakuki 2 no kuri 2.
Yego.
Haravuze ngo: maze Uwiteka aransubiza ati: andika ibyerekanwe ubigaragaze.
Yego. 3 ku murongo wa 2.
Yego, reka dusome 3 ku murongo wa 2.
Yego.
Uwiteka we, numvise inkuru zawe zintera ubwoba.
Uwiteka we, numvise inkuru zawe zintera ubwoba.
Uwiteka we, hembura umurimo wawe
Uwiteka we, hembura umurimo wawe hagati yo muri iyi myaka, hagati yo muri iyi myaka Uje uwumenyesha.
hagati yo muri iyi myaka, hagati yo muri iyi myaka uje uwumenyesha. Mu burakari wibuke kubabarira.
Mu burakari wibuke kubabarira. Amen.
Amen.
Nasubiremo.
Adusubiremo.
Niyo teme tugiye kujana na yo muri kuno kwezi kwa 10. Teme guhembuka.
Uwiteka we, numvise inkuru zawe
Uwiteka we, numvise inkuru zawe zintera ubwoba.
zintera ubwoba. Uwiteka we, hembura umurimo wawe hagati yo muri iyi myaka, hagati yo muri iyi myaka, yo muri iyi myaka uje uwumenyesha.
Uwiteka we, hembura umurimo wawe hagati yo muri iyi myaka, hagati yo muri iyi myaka uje uwumenyesha.
Mu burakari wibuke kubabarira.
Mu burakari wibuke kubabarira.
Amen.
Amen. Yego, soma Abacamanza 15 umurongo wa 18.
Waamuzi 15 mstari wa 18.
Yego. Abacamanza 15 umurongo wa 18. Yego.
Some 15 no kuri 18.
Yego, yego. Yego.
Haravuze ngo: agwa umwuma cyane,
Yego. Agwa umwuma cyane, atakambira Uwiteka aramubwira ati:
atakambira Uwiteka aramubwira ati: wadukirishije ukuboko k'umugaragu wawe,
wadukirishije ukuboko k'umugaragu wawe, none inyota iranyishe,
none inyota iranyica, ngwe mu maboko y'abatakebwe.
ngwe mu maboko y'abatakebwe.
Ariko Imana ifukura iriba
Ariko Imana yemera kumufukurira iriba i Lehi, amazi
i Lehi, amazi aradudubiza.
Nuko amaze kunywa, umutima usubira mu nda, arahembuka.
Nuko amaze kunywa, umutima usubira mu nda, arahembuka.
Nicyo cyatumye ahimbwa Ehinakore.
Nicyo cyatumye yahimba Enihakore, hari Lehi n'ubugingo n'ubu.
Hari Lehi na bugingo n'ubu. Amen.
Abefeso 5:14.
Waefeso 5 mstari wa 14.
Some.
Ariko mumfashe muri ino season yo guhembuka, ino demitamu, Imana ibafashe kugira ngo mwumve icyo Imana
Tutakwenda kusaidiana, munisaidie katika wakati wa kurejeshwa, tuwe pamoja.
kandi tubane. Yego, yego.
Haravuze ngo nico gituma bivuga ngo
Nicyo gituma bivuga biti: wowe usinziriye we, kanguka kandi uzuke, Kristo abone uko akumurikira.
usinziriye we, kanguka uzuke, Kristo abone uko akumurikira. Amen.
Byahishuwe 2 no kuri 5.
Ufunuo wa Yohana 2 mstari wa 5.
Reka dusome.
Yego,
Haravuze ngo nuko ibuka aho wavuye ukagwa,
yego. Wibuke aho wavuye ukagwa, wihane, ukore imirimo nk'iya mbere, kuko nutabikora nzaza vuba aho uri,
wihane, kora imirimo nk'iya mbere, kuko nutabikora nzaza aho uri, kuri igitereko cy'itabaza cyawe ahaco
kuri igitereko cy'itabaza cyawe ahaco nutihana.
ahaco nutihana.
Amen.
Amen.
Murakoze cyane.
Asante sana.
Imana yo mu ijuru ibaheze umugisha.
Mungu awabariki.
Pasiteri ashiremo taburo hariya badufashe kugira ngo tuzagura ka kantu k'umusobanuzi kugira ngo bitworohere cyane. Tugiye kuvuga ijambo ry'Imana,
Tunaingia katika neno la Mungu.
thème hejuru yo guhembuka,
Kichwa cha neno letu ni kwa ajili ya urejesho,
hejuru yo guhembuka,
kurejeshwa upya.
ariko ntituhatindaho kuko tuzohatindaho muri kuno kwezi kose.
Hatutasema maneno mengi kwa sababu mwezi wote tutazungumzia maneno hayo.
Arico natekereje nka sous-thème.
Lakini kuna teme ambayo nimeiwazia, ambayo ni nusu ya hiyo ingine kubwa.
Sous-thème niyo tuvugaho,
Ni nusu ya hiyo, ni teme ndogo kuliko kubwa.
ni imbogamizi z'ububyutse.
Ni tuseme ni vizuizi vya urejesho.
Nico tugiye kuvugaho gusa,
Ni hayo ambayo tutazungumzia leo.
ni turavuga muri sous-thème.
Tutasema kama teme ndogo.
Niturangiza,
Baadaye
ukwezi kuzoza kuja kuzoshira
tukimaliza mwezi
twumvishe guhembuka ico bisobanura icyo ari cyo.
tutakuwa tumejua vizuri kurejeshwa ni nini.
Mu yandi magambo, si isomo ry'ubunyine ngo turirangize,
Si somo ambalo tunaweza kulimaliza leo.
guhera ejo kuwa mbere tuzorikomeza,
Tutaendelea mpaka kesho
mu gitondo na nimugoroba tugeze ku cyumweru, ku kindi cyumweru turivugeho, ku kindi cyumweru turivugeho, kugeza tugeze ku itariki 1 y'ukwa 11.
asubuhi na jioni mpaka Sunday. Na Sunday ijayo itaendelea hivyo. Na Sunday ingine mpaka tarehe 1 mwezi wa 11.
Nizoza mbwiriza, nta handi zoza mvuga, zoza hejuru yo guhembuka,
Nitakapohubiri mimi nitaongea kuhusu urejesho,
kubera ko ariyo thème umwuka yazaniye muri iki gihe.
kwa sababu Roho wa Mungu amenifunulia maneno hayo,
Nico tugiye gutindaho,
na hayo ndiyo tutakwenda kuyazungumzia.
kandi tuzorangiriza mu Byahishuwe 2:5,
Tutakwenda kumalizia katika kitabu cha Ufunuo 2 mstari wa 5.
havuga ngo uko byagerageje kose kugira ngo uje mu murongo w'ububyutse,
Yale yote yanafanyika ili uende kwa mstari wa uamsho.
ibisabwa byose bizaba byashize ku murongo,
Yale yanayohitajika yatakuwa yote yameenda kwa mstari.
abatabihagurukamo
Wale ambao hawajasimama
azokurikiza undi murongo w'Ibyahishuwe 2:5, bivuga ngo nutibuka ukihana ukagaruka mu bya mbere,
utafuata mstari wa ule ambao unasema usipotubu na kurudi kwa yale ya kwanza,
ngo nzakuraho igitereko cy'itabaza ngo imbere yawe.
nitatoa kile kitasa cha taa yako,
Kandi iyo igitereko cy'itabaza gikuwe ku muntu,
kile kitasa cha taa ambacho kinatolewa kwa mtu,
Ni ukuvuga ngo asigara ari mu buzima bw'umwijima.
Yule mtu anakaa kwa maisha ya giza.
Umwijima uba mwinshi mu buzima bwiwe
Giza inakuwa inatanda kwa maisha yake
kubera ko umuco uba wabuze aho winjirira muri we.
kwa sababu nuru imekosa mahali pa kuingilia.
Ariko ndizera mu Barehoboti
Lakini nina imani kwa watu wa Rehoboth,
twese tuzoba twagarutse mu musingi wacu wa mbere.
tutakuwa sisi sote tumesimama kwa msingi wetu wa kwanza.
Nyabuna ndabashishikariza,
Ninawasihi jameni,
mureke tubane muri ano masengesho.
tuwe pamoja katika maombi haya.
Ntimwibuke ko mwakoze amasengesho mu kwa mbere,
Msikumbuke yale ambayo umefanya mwezi wa kwanza, lakini tufanye maombi ya mwezi wa 10.
mureke dukorane gusa amasengesho yo mu kwezi kwa 10. Tubane gusa muri kuno kwezi kwa 10.
Tuwe pamoja katika mwezi wa 10.
Abafite uburyo n'umwanya
Wale ambao wana namna ya kufanya na wakati
bazoza baza tubane nimugoroba.
wakuje, tuwe pamoja jioni.
Abandi nabo bafite gahunda zitandukanye,
Wale wengine ambao wana programu zao ambazo ni tofauti,
wenda bari mu bintu byinshi batobasha kubireka by'akazi n'ibindi bisa nabyo,
ambao wako katika kazi tofauti,
nabo ndabashishikariza ko tuzobana muri gahunda za mu gitondo.
nao ninawasihi tuwe pamoja katika programu za asubuhi.
Uzoboneka mu gitondo n'uzoboneka nimugoroba,
Yule atapatikana jioni na yule atapatikana asubuhi.
tuzogerageza kwingingirira hamwe Imana kugira ngo icy'agaciro kikibashe kuba.
Tutaendelea kumsihi Mungu ili atende makuu.
Niturangiza, ndizera ko Imana icizana ari impamvu zayo kandi izazibasha guhindura ibintu byinshi.
Baadaye najua Mungu atatenda jambo ambalo litageuza mambo.
Ijambo ry'Imana twari tuvuze imbogamizi z'ububyutse ngo ni iki?
Tumesoma vizuizi ambazo vinazuia uamsho.
Imbogamizi mu yandi magambo ni iki?
Vizuizi ni nini?
Ni ikintu gitanga umuntu,
Ni kitu ambacho kinamweka mtu sababu.
kandi hari imbogamizi zifatika
Kuna sababu ambazo zinaweza kuleta utofauti,
abantu bobona mu buryo bufatika,
ambao unaona ni watu ambao wanaonekana kwa macho,
hakaba n'izindi mbogamizi zitaboneka.
na kuna vipingamizi vingine ambavyo hauwezi kuona kwa macho.
Hari izo twobona tukabona mu imbere hariho umupaka runaka,
Unaona kuna vizuizi mbele zako,
bakakubwira ngo tugere hariya hakurya.
unaambiwa ya kwamba usifike mahali pale ng'ambo.
Izo ziba zibaye imbogamizi.
Hicho ni kizuizi,
Hari n'izindi mbogamizi zitagaragara
na kuna vizuizi vingine ambavyo havionekani kwa macho,
zotuba mu bitekerezo ntizituboneke mu buryo bufatika,
ambazo hatuyaoni kwa macho,
ariko zikabasha gutuma impinduka nyinshi zitabasha kuba.
na hayo yanaweza kuleta watu mabadiliko yasikuweko.
Kandi izo zose ni imbogamizi
Lakini hayo yote ni vizuizi.
zigaragara ziri palpable, izindi zitwa abstrait cyangwa se zitagaragara.
Kuna zile ambazo zinaonekana kwa macho, kuna zingine ambazo hauoni kwa macho.
Ariko turagerageza kuvuga mu buryo bwo mu mwuka,
Lakini tutaongea kwa namna ya kiroho,
ntituza mu buryo bw'umubiri ku mbogamizi z'ububyutse,
hatutaenda kwa kimwili kwa namna ya vizuizi vya kiroho.
kuko iyo tuvuze ububyutse
Kwa sababu kama tunaongea kuhusu uamsho,
ni ibintu bitagaragara ariko bibasha gutanga impinduka zikagaragara.
ni vitu ambavyo havionekani, lakini vinaweza kuleta mabadiliko ambayo yanaonekana.
Ububyutse ntitwobwicara ngo tubone mu buryo bufatika,
Uamsho hauwezi kuona na macho ya mwili,
ariko ikintu tuza tubona ingaruka z'ububyutse mu buryo bufatika.
lakini kile tunaona ni mabadiliko ambayo yanaonekana kwa macho kwa sababu ya uamsho.
Akarere kari mu bubyutse
Kwa sababu ya uamsho
ntituza tuburangiza buje ngo tububone, ariko iyo bushitse hari ibintu biza bukora bikagaragarira mu yandi maso.
hatuwezi kuona kwa macho ukija, lakini uamsho unapofika kuna mambo unafanya na mambo yanaonekana kwa macho.
Nicyo gituma iyo abantu bavuze ngo bafite ububyutse,
Ndio maana watu wakisema kwamba wana uamsho,
hari ibintu bigomba kugaragara byarahindutse.
kuna mambo ambayo yanawezekana yaonekane ya kwamba wamegeuka.
Hari igihe abakirisitu bitera morale,
Kuna namna Wakristo wenyewe wanajiletea morali,
bakaja kuvuga bakavuga ngo turi mu bihe by'ububyutse,
wanajiambia ya kwamba wako katika uamsho,
kandi mu buryo bugaragara iyo za mpinduka z'ububyutse zitari zaboneka,
lakini kwa mambo ambayo yanaonekana, lakini kama hakuna mabadiliko ambayo yanatokana na uamsho, yaani uamsho ni kwamba haujakuja.
ububyutse buba butari bwabo. Haleluya!
Haleluya.
Ariko tuzabivuganaho.
Lakini tutaweza kuongea maneno hayo.
Ngiye kuvuga ku bintu bitanu by'imbogamizi gusa z'ububyutse.
Taongea kwa mambo matano ambazo ni vizuizi vya uamsho.
Icya mbere n'icya nyuma.
Cha kwanza na cha mwisho,
Icya mbere gikomeye nagishize imbere,
kile ambacho ni kubwa sana nimekiweka mbele,
ikindi gikomeye kandi kindi nagishize inyuma.
na kile ambacho ni cha nguvu sana nimekiweka nyuma.
Ariko kandi hagati naho hari ibitoroshe,
Lakini katikati na mambo yaliyo hapo si mambo ambayo ni ya rahisi, Kwa sababu yote ni mambo ambayo yana nguvu,
kubera ko byose birafatikana. Kugira ngo tuze gufata umwanya neza.
ili tuende sambamba kama muda unavyoenda, tuyaseme maneno haya.
Niyo mpamvu tuza kuvuga ibyo bintu. Icya mbere twakivuzeho, twanakomeje kukivugaho,
Cha kwanza tuliendelea kukizungumzia na tena tutaendelea, ni maisha ya dhambi.
ni ubuzima bw'ibyaha. Iyo umuntu ari mu byaha,
Mtu akiwa katika dhambi,
icyo ni imbogamizi za mbere.
hicho ni kizuizi cha kwanza.
Tutari twinjira mu cya kabiri n'icya gatatu,
Kama tujaingia kwa kizuizi cha pili na cha tatu
biza bituma ububyutse,
ambacho kinaleta uamsho,
biza bituma ububyutse ahantu tutamenya amakuru yabo.
usijue hata habari ya uamsho.
Hari ijambo ryanejeje.
Kuna jambo ambalo lilinifurahisha
Umunsi umwe Pawulo yagenda abwiriza,
wakati Paulo alikuwa anaenda kihubiri,
ngo ahura n'abandi ngo bari mu ivugabutumwa,
akakuta na wengine wako katika Injili,
ngo kandi bababwiriza imbaraga z'Imana,
nao walikuwa wanahubiri nguvu za Mungu, walikuwa wanasema nguvu za Kristo.
bakavuga gukomera kwa Kristo. Ngo abagezeho,
Paulo alipofika hapo akawauliza swali, akawaambia,
ngo ababaza ikibazo, ngo arababwira ngo: "Mbese mwakira umwuka w'Imana muri mwebwe?"
mmekwisha kupokea Roho Mtakatifu?
Baje kumusubiza, baramubwira ngo: "Se umwuka w'Imana ni iki?"
Walipoanza kumjibu wakamuuliza, Roho Mtakatifu ni nini?
Arababwira ngo: "None nimba mutazi umwuka w'Imana, mwabatijwe mu mubatizo?"
Akawauliza, kama ninyi hamjui Roho wa Mungu, mlibatizwa ubatizo gani?
Baramubwira gusa ngo: "Hantu twebwe tugarukira gusa n'umubatizo wa Yohana."
Sisi wakamjibu ya kwamba sisi tulibatizwa ubatizo,
Tubatije hejuru y'ibyaha, aturekera aho ngaho.
sisi tulibatizwa ubatizo wa Yohana ni wa kuondolewa kwa dhambi.
None ni byo bintu tuba tugenda tuvuga hano hantu.
Sasa haya mambo mengine ambayo tunayahubiri hapa ni hayo.
Ijambo ry'Imana rivuga ngo Pawulo ngo arababwira ngo abarambikaho ibiganza,
Biblia inasema Paulo akaonyeshea mikono, akaomba Roho Mtakatifu wa Mungu.
ngo abasabira umwuka w'Imana, ngo uwo mwanya ngo indimi ziramanuka, ngo bakira imbaraga z'umwuka w'Imana.
Hapo roho ndimi za Mungu wakapokea nguvu za Mungu.
Hari ibintu biza byirukana ububyutse muri karitsiye,
Kuna vitu ambavyo vinaweza kufukuza uamsho.
bikirukana bukirukana ububyutse mu bwoko, bukirukana ububyutse mu gihugu,
Uamsho unatoka katika taifa na uamsho unatoka katika nchi,
bukirukana ububyutse mu byumba by'amasengesho.
na vinaweza kukimbiza uamsho katika vyumba vya maombi.
Ikintu cya mbere gikomeye ni icyaha mu muntu.
Kitu cha kwanza ambacho kinakimbiza uamsho ni dhambi.
Umutima urimo icyaha, tuzi umenya amakuru y'ububyutse ko yaje,
Roho ambayo ina dhambi, hauwezi kujua habari za kuja kwa uamsho.
tuzi umenya ko hari ububyutse.
Huwezi ukajua kwamba uamsho upo.
Ntiwobwira amakuru y'ububyutse mu mutima wuyumve,
Huwezi kuambiwa habari za uamsho kwa roho hiyo na kuweza kuyasikia, kwa sababu huwezi kusikia uamsho huo,
kuko kiza gikinga icyumba cy'ububyutse. Ahari ububyutse hagahinduka umwijima.
kwa sababu mahali pangelienda uamsho kunaingia giza.
Mwaza muvuga imbaraga z'ububyutse,
Ukisema nguvu za uamsho,
umuntu akababwira ngo iyo ntiyigeze yumva ayo makuru,
huyu atakwambia mimi sijawahi kusikia habari hizo, habari hizo mimi sijui, habari hizo sijazisikia, habari sijui kwa nini zinasemwa.
ayo makuru sinazi, ayo makuru sindayumva, ayo makuru sinzi ko agira. Bigatera confusion ku bavugabutumwa benshi.
Vinaletea watu confusion kwa wahubiri wengi.
Abavugabutumwa bakabwiriza, abandi bagasubira bakabwiriza, abandi bagasubira bakabwiriza, ariko ibintu bigakomeza bikaba bya bindi.
Wahubiri wanahubiri na wengine wanaendelea kuhubiri na wengine wanakuja wanahubiri, lakini mambo yanaendelea kuwa yale yale.
Kubera iyihe mpamvu?
Kwa sababu ya nini?
Iyo icyaha kiri mu mutima w'umuntu, ntikiza cyemera ububyutse ko bwobasha kuwinjira.
Dhambi ikiwa katika roho ya mtu, dhambi haiwezi kukubalia uamsho kuingia ndani mwako.
Naza nkora ubushakashatsi,
Nilikuwa nafanya utafiti,
bambwira ibintu birindwi
wakaniambia mambo masaba
biza bizanwa n'icyaha kiri mu muntu.
ambavyo vinaleta madhara ya dhambi ambayo iko ndani ya mtu.
Bambwiye ngo ikintu cya mbere, icyaha, ubuzima bwabaye ubuzima bw'icyaha mu muntu,
Madhara ya kwanza, maisha ya mtu yakiwa maisha ya dhambi,
ikintu cya mbere ngo buza bukorera umuntu,
kitu cha kwanza ambacho kinakifanya ndani ya mtu,
ngo buza bumutandukanya n'Imana.
maisha hayo yanakuseparate na Mungu.
Relation yiwe n'Imana, icyaha iyo kiri mu muntu,
Yaani relationship yako na Mungu,
relation y'umuntu n'Imana igahita ihinduka ubusa.
uhusiano wako na Mungu unageuka bure.
Ubwiza bw'Imana bukava mu muntu,
Utukufu wa Mungu unatoka ndani yako.
imbaraga z'Imana zikava mu muntu, tugahinduka umuntu wari ugirana ubusabane n'Imana.
Nguvu za Mungu zinatoka ndani yako. Wewe unakuwa tu mtu ambaye aliwahi,
Twaza tuja kumushaka, tukabona ibintu zarahindutse,
lakini tunapokuona mambo yamebadilika, mambo yamegeuza sura.
ibintu bigahindura isura. Umuntu wari mu bihe by'ubusabane
Yule ambaye alikuwa katika relationship na Mungu, hata anajaribu kusema yale lakini hayako,
yaza asubira kuvuga bya bindi, ukabona ntibirimo. Yaza agerageza kuza, ukabona ntibyemeye.
Mbere.
Yesaya 55 mstari wa kwanza.
Icya kabiri, iyo umuntu yimikiye icyaha mu buzima bwiwe
Neno la pili, mtu akiwa ana dhambi ndani mwake
kimutera urupfu rwo mu mwuka,
anakuwa na kifo cha kiroho.
ugasigara ubona umuntu yayagenda
Ukitamwona mtu akitembea lakini amekufa.
ariko ni ukuri yarapfuye, kandi mukaba mubona mutuma ngo nagende iriya Kayole hehe umuhanda hehe,
Unaweza kumtuma aende Kayole na wapi, na anaenda anafanya yale ambayo umemtuma anayafanya, lakini yeye hayupo tena, amekufa kwa namna ya kiroho.
kandi akagenda ibyo mwamutumye akabihaza ariko muri we atakihari, yaramaze gupfa mu buryo bwo mu mwuka. Icyo ni ikintu cya kabiri cyakiza gitera mu
Hiyo ni jambo la pili ambalo dhambi inafanya.
Baroma 6:23 haravuga ngo ingororano y'icyaha ngo ni urupfu,
Warumi 6:23 inasema ya kwamba malipo ya dhambi ni kifo, lakini malipo ya Roho wa Mungu ni uzima wa milele.
ariko ngo ingororano y'umwuka w'Imana mu muntu ngo ni ubugingo buhoraho. Icya gatatu, gihindura kamere y'umuntu,
Jambo la tatu, jambo hilo, madhara hiyo ya dhambi huwa unageuza utu wa mtu, mtu anakuwa mtu wa tabia mbaya.
kikamuviramo ingeso mbi. Umuntu twari tuzi ko ingeso nziza,
Mtu ambaye tulikuwa tunamjua wa tabia nzuri, alikuwa anayatenda matendo mazuri, tukimuona tena
umuntu twari tuzi ukora imirimo myiza, twasubira kumwikubita imbere tukabura bya bindi, tukayoberwa aho byagiye.
tunakosa yale yalienda wapi.
Umuntu wari ukorana ibyishimo, karitsiye yose yakazirangira ikavuga ngo mugende ku muntu runaka ni umunyabyishimo,
Yule ambaye alikuwa na furaha na alikuwa anakuambia mwenda kwa fulani ni mtu wa furaha, lakini ukimuona ile furaha imeondoka.
mwasubira kumugeraho bya byishimo mukabibura. Umuntu wari umunyabuntu bwinshi mwasubira kumugeraho mugasanga byavuyemo.
Yule alikuwa mtu wa kutoa sana, lakini mkimfikia mnakuta yale yametoka.
Umuntu w'akazi ukora mu mirimo runaka mwasubira kumugeraho mugasanga byarangiye.
Yule alikuwa anafanya kazi fulani, mkimfikia mambo yameondolewa.
Ntibiza bitwarwa n'ikindi, ni icyaha cyimbitse mu mutima w'umuntu.
Hakuna kitu kinafanya hicho, ni dhambi ambayo iko kwa roho.
Abagalatiya 5:19 ni ho havuga ayo makuru.
Wagalatia 5:19, hapo ndipo wanasema maneno hayo.
Cya kane, icyaha mu muntu kimutera isoni, kimutera ubwoba, kinamutera n'ikimwaro.
Jambo la nne, dhambi ikiwa ndani ya mtu kinamletea aibu, kinamletea mashaka na hata naleta kuwa na haya.
Itangiriro 3:10 ni ho havuga iyo icyaha kiri mu muntu agenda n'isoni mu buzima.
Mwanzo 3:10, dhambi ikiwa ndani ya mtu anaenda akiwa na aibu kwa maisha yake.
Ntimuza mwumva ijambo ry'Imana rivuga ngo abanyabyaha ngo bazirukanwa, ngo ntawe ubirukanye.
Si unasikia neno la Mungu linasema mwenye dhambi atakimbia bila kukimbizwa?
Mwebwe muzi ayo makuru.
Hamjui maneno hayo.
Iyo umuntu muri we afite icyaha azagenda no muri karitsiye akamabona kera bose bamubonye.
Mtu akiwa na dhambi ndani mwake, akitembea hata katika, atajua ya kwamba watu wote wamemuelewa.
Umuntu wo kwamuvuga ngo wowe ngo ibyo ngo n'ibiki wabikora, yo kwamatangira kukubwira ngo si jeje nyine, ngo twari kumwe n'uyu.
Ukimwambia wewe wewe, atasema sikuyafanya peke yangu na wengine tulikuwa nao.
Iyo abapolisi bashaka kumenya ko umuntu afite amakosa,
Polisi wakitaka kujua mtu amefanya makosa, wanakuja wakiwa hiyo wakisema, wakimkaribia,
bazashika bakamakwintimida. Iyo ya makosa ahari, uzomutangira kuvuga amakuru ntawe uyakubajije,
utaanza kusema kama hakuna mtu amekuuliza.
ngo nubwo mumfashe ngo ni runaka wari watumye.
Ni huyu ndiye amenituma.
Icyaha ni cyo kintu cyonyine kiza gitera umuntu isoni.
Dhambi ndicho kitu pekee ambacho kinaleta mtu kumletea aibu.
Kubura ibintu ntizogutera isoni, kubona amarongo runaka ntizogutera isoni, ariko icyaha iyo cyinjiye mu mutima w'umuntu gituma umuntu agendana ikimwaro muri we, kandi akagenda n'ubwoba muri we, akaza agenda avuga ngo biracitse.
Kuwa maskini hawezi kuwa na aibu, kuwa na umaskini hawezi kuwa na aibu, lakini dhambi ikiingia ndani ya mtu, mtu anaenda akiwa na aibu ndani mwake, na anaenda na woga ndani mwake, akijua ya kwamba mambo mabaya yanaweza kumtokea.
Mu minsi yashize
Wakati uliopita
Mwuka w'Imana yarambwiye, arambwira ngo
Roho wa Mungu aliniambia eti
ikintu kiza kirwanywa mu materaniro,
kitu ambacho kinapigana katika kusanyiko, shetani anatumia nguvu zake zote, ni watu ambao wanaongea mambo ambao wanasema yale ambayo yako ndani mwao.
ngo Satani azakoresha imbaraga zose, ngo ni abantu bavuga ibintu bijanye n'uko bameze, ngo iyo babivuze abandi batajanye na wa murongo
Wanapoongea hayo, wale ambao hawaende katika mstari huo
ntibazabona ryavugabutumwa,
hawawezi kuwa na habari hizo na injili hiyo.
ngo imbere yabo ngo bahita babona urubanza,
Mbele yao wanaona kuna hatia ya Mungu,
kubera kera ko urubanza rwamuhagaze imbere,
kwa sababu kuna hukumu ya Mungu
iwe ahaguruka kubirwanya yivuye inyuma, kugira ngo ya matwi y'urubanza
yatasimama kuweza kuyapiganisha, kwa sababu yale masikio ambayo yanamjaji yasiweze kusikika mahali hapa anaishi, hata kama anajua ya kwamba hayo mambo yatatendeka, lakini hataki aone akiwa karibu naye.
ntagasubire kumvikana hajya hantu, nubwo abizi ko bizoba, ariko areke kubibona bimuri hafi. Nicyo gituma amateraniro y'umwuka azagwana,
Ndio maana kwa sababu kusanyiko la kiroho watu wanalipiganisha.
ni cyo gituma abasenga by'ukuri baza
Na wale waombezi wa kweli wanapiganishwa.
Utuzotekereze umuntu azokubwira, akubwira ingaruka z'ikintu urimo
Utawazia, mtu atakuambia madhara ya kile kitu uko ndani, na wewe mwenyewe hauko tayari kukiacha.
kandi utari ready yo kukireka, Uzobabazwa na cya kintu.
Utasikia na uchungu kwa sababu ya jambo hilo.
Nubona uburyo bwo kumucecekesha, uzomucecekesha.
Ukiona namna ya kumnyamazisha utamnyamazisha.
Nicyo gituma n'ijambo ry'Imana ubu nyine rivuga ngo mu minsi y'imperuka ngo abantu ngo bazonezezwa n'inyigisho
Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba nyakati za mwisho watu watapenda mahubiri
ngo zibabwire ibijyanye n'irari ryabo, tubabwire ibitandukanye n'ibyo bararikiye, bazoshaka kugucecekesha mu rwego rukomeye cyane.
ambazo zinaongea kuhusu mapenzi yao. Hawataki waambiwe habari ambazo haziendani sambamba na ile matakwa yao, kwa sababu yatafika mahali mbali sana.
Kubera iyo mpamvu,
Kwa sababu gani?
Iyo ni ukuvuga ngo iyo umuntu avuga ibitandukanye n'iby'undi iby'isi yayitekereza,
Ukihubiri maneno ambayo ni tofauti na yale dunia inataka,
ubwo muri wa mwanya hahinduka urugamba
hiyo hapo patatokea vita.
ntiruza rurinda ngo ruzobeshe cyangwa ejo bundi.
Hiyo vita si ya kesho.
Wa munota rwa rugamba ruhita rutangira kugira ngo birebe ko wowe muri comfortable zone,
Hapo hapo vita inaanza, ili mtu ajaribu kujituliza,
ube ahantu wokumva wo kwikasaringa basi,
ili wewe mwenyewe uanze kuona namna ya kujituliza.
ukumva basi niyo byogufasha.
Unaona ya kwamba hapo ndipo utasaidika.
Ariko icyaha mu muntu kiza kimutera isoni, kikamutera n'ubwoba.
Lakini dhambi ndani ya mtu kitakuletea aibu na hata kinakuletea woga, na roho inakuambia na kujaji, hata ufanyeje, mbele yako kuna kesi ya Mungu.
Umutima ukaza ukubwira ngo nubwo bimeze gutya, ariko urubanza wazo mu gikoni hari ntuzobona aho uzokwiregura.
Siku ya Bwana hauna mahali utaenda.
Icya gatanu gisenya umubano n'abandi bantu.
Jambo la tano, dhambi hiyo inaleta utofauti wako na wengine.
Icyaha kimaze kwera mu mutima w'umuntu
Dhambi ikiwa inaingia katika mtu,
kiza kibasha gusenya umubano
kinaweza kubomoa ushirika wako na watu wengine.
n'abandi bantu. Icyo watekereza cyiza ku wundi
Kile kizuri ulikuwa unawazia wengine,
ugatangira kumutekereza ikibi.
unaanza kumwazia mabaya.
Usomye mu Itangiriro 4:8,
Katika Mwanzo 4 na mstari wa 8,
abahungu babiri bari abavandimwe babana,
watoto wawili walikuwa ni wa baba na mama moja,
ariko umunota icyaha cyinjiye gusa rimwe,
lakini wakati dhambi iliingia ndani ya mmoja,
umwe yabona uwundi akaba nawe n'umwasi wiwe, umwe yabona ibyo undi yakora kera akabona ari
aliona ndugu yake akaona ni kama adui, na akaona mwingine ni kama adui wake.
bivamo kwicana kubera icyaha gusa cyari kije mu mutima w'umuntu.
Hapo na kuanza mambo ya kuua, na kifo kikaanza kwa sababu ya dhambi iliingia ndani ya mtu.
Iyo umuntu atari mu busabane n'Imana,
Mtu asipokuwa katika uhusiano na Mungu,
tukamwigiraho urugero rwo kubana n'abandi neza,
usikwende kuiga kwake namna ya kuishi vizuri na watu wengine,
kubera ko nicyo cya mbere biza bikubasha gukuraho.
kwa sababu hiyo ndiyo inatoa ndani yako kwanza.
Nubwo yokwereka ko mubanye neza,
Hata yeye ajifananishe kwamba mnaishi naye vizuri, lakini kama yeye hana uhusiano mzuri na Mungu,
ariko atakiri mu busabane n'Imana, icyaha kiza kimwigisha ibindi bigomba gukorwa mu buzima,
dhambi huwa inamuonyesha mambo mengine ambayo atayafanya,
kikamutandukanya n'inshuti ziwe, kikamutandukanya n'abavandimwe biwe, kikamutandukanya n'abo bari bakundana.
na dhambi inamseparate na ndugu zake, na inamwendesha mbali, anaenda mbali na ndugu zake.
Twange icyaha mu izina rya Yesu.
Tuikatae dhambi katika jina la Yesu.
Icyaha gifite ibintu bibi byinshi,
Dhambi na madhara mabaya,
kandi kiraza guhagarara muri rya mategeko Yesu yabwiye abantu.
na hiyo dhambi itaingia katika sheria zile Yesu aliambia watu.
Arababwira ngo amategeko yose ngo yuzurizwa mu mategeko abiri:
Yesu alisema sheria zote zinaunganishwa kwa sheria mbili.
ukundishe Uwiteka umutima wawe wese, ubwenge bwawe bwose, ubutunzi bwawe bwose.
Sheria ya kwanza, pende ndugu yako, mpende Mungu wako na utajiri wako na roho yako na nguvu zako.
Ngo n'irya kabiri rigereranywa naryo, ukunde mugenzi wawe kuko wikunda, ngo kuko ari ibyahanuwe n'ibyanditswe byose ngo ariho bizabyuzurizwa.
Akasema kuna sheria ya pili ambayo ni kama hiyo, penda ndugu yako kama unavyojipenda, kwa sababu mambo yote yanatimilika hapo.
Ni ukuvuga ngo icyaha iyo kije kiza gusenya ino formule.
Dhambi inapokuja inakuja kubomoa uhusiano huo.
Icya gatandatu gisenya umugambi w'Imana ku buzima bw'umuntu.
Jambo la sita, yaani dhambi inabomoa mpango wa Mungu kwa maisha yako.
Yeremiya 29 ku murongo wa 11
Yeremia 29
iravuga ngo ibyo ntekereza ku muntu si bibi, ahubwo ni byiza.
nasema nina mawazo mazuri kwa kwenu, sio mabaya.
Plani mbabatekereza si mbi, ahubwo ni
Yale mawazo yangu ninayo kwenu si mabaya, ni mazuri.
ariko iyo icyaha kimanutse mu muntu ne, kikagera mu buzima bw'umuntu, kiburoka amasezerano y'Imana,
Lakini dhambi inaposhuka ndani ya mtu na inaingia katika maisha ya mtu, inaweza kutoa ile maagano ya Mungu kwa ajili yako na kuweza kuondolewa na kutoa kwa hiyo,
kikabasha kubikuraho, kigatuma Imana yicuza ku buzima bwawe.
na Mungu anajuta kwa ajili ya maisha yako kwa sababu ya mambo makuu hayo.
Yari yarakubwiye ibintu bikomeye. Reka mbabwire.
Mungu alikupea hiyo agano.
Hari abantu benshi baza bakavuga ngo se ngo Imana ngo isibeshe,
Simama hapo. Watu wanajiuliza, Mungu huwa ni muongo?
ngo se ko yansezeranye ngo kino niki niki niki, ngo none ngo kubera iki itabikoze?
Mbona Mungu aliniambia atafanya hili na hili? Kwa sababu gani Mungu hajayatimiza?
Uzogende gusa urebe kuri formule,
Nenda kasimama tu katika formula ya Mungu.
nimba uhagaze mu bushake bw'Imana,
Kama wewe unasimama katika mapenzi ya Mungu, kile Mungu ameahidi kwako atakitimiza.
icyo Imana yagusezeranyije n'ukuri ariko iyo ivuye ku musozi w'Imana ukava aho Imana yagusize, usigara ubitekereza ariko ntibikugere.
Lakini ukitoka kwa mapenzi ya Mungu na unatoka mahali Mungu amekuachia, utaendelea kuyawazia, lakini hayawezi kukufikia.
Biterwa n'iki?
Kwa nini?
Ni icyaha mu Imana yabwiye Eliya, umutambyi Eli,
Ni dhambi kwa mtu. Mungu alimwambia kuhani Eli,
iramubwira ngo nje ndi Imana,
Mungu akamwambia mimi ni Mungu, na hapa wewe na uzao wako
ndirahiye, we n'urubyaro rwawe muzaba abatambyi,
mtakuwa makuhani.
umwe azoza akura uwundi, undi akura uwundi, undi agakura uwundi, ibizazi bikurikirane n'ibindi bikurikirane.
Mmoja atatoka na mwingine aingie, na mwingine aingie, na mwingine aingie. Vizazi na vizazi mtakuwa makuhani.
Ariko umunsi abahungu biwe bakoze ibyaha,
Lakini siku wa vijana wake wawili walitenda dhambi,
Imana yasubisha mu kanwa k'umuhanuzi Samweli
Mungu tena akasema kupitia nabii Samuel na mwingine wa nabii tofauti, akasema nimeapa kama Mungu,
n'abandi bahanuzi batandukanye, irababwira ngo ndirahiye ndi Imana, ngo nzokubaha umuntu wese uzonyubaha,
nitamtii yule atanitii, lakini yule ambaye hanikutii mimi na mimi sitamtii.
ariko umuntu wese usuzugura ngo nanjye nzomusuzuguza, ngo ntibikabeho ngo ko nubaha abantu basuzugura.
Isikuweko, ili niweze kuwatii wale ambao hawanitii.
Icyo ni cyo kibazo Imana ifitanye n'abantu.
Hapo hiyo ndio shida Mungu anayo na binadamu.
Yagiye isezeranya abantu amasezerano akomeye,
Mungu ana agano na watu kwa mambo makuu.
igenda ibwira abantu ibintu bitandukanye, ariko abantu bava muri wa murongo yababwiriye.
Aliwaahidi mambo ya tofauti makuu, lakini watu walitoka katika mstari wa mapenzi ya Mungu, na huo uhusiano wa Mungu ukakatika na yao, na ile Mungu alikuwa amewaahidi, na yakakuja mambo mengine ambayo hayana uhusiano na Mungu.
Kandi iyo umuntu atakaje bwa busabane n'Imana, rya sezerano yari yarashyize imbere yawe bivamo ibindi bitari bwa busabane n'Imana, bigatuma ibintu byose bihinduka.
Hapo mambo yote yanabadilika.
Ahari amahoro hagahinduka umubabaro,
Mahali palikuwa na amani kunageuka kilio.
ahari ibyishimo hagahinduka
Mahali palikuwa na furaha panakuwa kilio.
Irya nyuma, finale y'icyaha mu buzima bw'umuntu
Jambo la mwisho, faino ya dhambi kwa mtu
bimutera gukurura ibihano by'Imana
huwa inamletea mtu kuleta adhabu ya Mungu kwa ajili yake.
bimukururira ku bihano by'Imana
Dhambi inakuletea kukaribia adhabu ya Mungu na hukumu ya Mungu kwa maisha yako.
no gucirwaho iteka. Ibyahishuwe 22 ku murongo wa 15
Ufunuo wa Yohana 28 mstari wa 15.
na 22 ku murongo wa 15 haratubwira ngo hanze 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 y'umurwa
22:15 inasema, nje, nje, nje ya mji
ngo hari abantu bazohaba,
kuna watu wataishi huko.
ngo abo ngabo ngo ni abanyabwoba, ngo ni abarozi, ngo ni imbwa, ngo ni abasenga ibishushanyo, ngo n'abantu bakunda kubesha ngo bakabikora.
Hao ni wenye oga, ni wachawi, ni mbwa, ni wale waabuduo miungu na wale ambao wanapenda uongo na kuutenda.
Abo ngabo ntibazokwemererwa kwinjira mu murwa w'Imana.
Hao hawataingia katika mji huo mpya wa Mungu.
Twobana muri karitsiye,
Tunaweza kuishi hapa duniani mahali pamoja, lakini mbinguni hatutaishi pamoja na watu hao.
ariko muri karitsiye yo mu ijuru ni ukuri ntituzobana nabo. Abantu bafite ikibazo gikomeye,
Watu wana shida,
mureke kwirwanira. Ariko nyine
wache kujipigania.
ukamusanga bafashe inani, ukamusanga barusha umuntu, ugasanga barusha
Unakutana mtu anajipigania mwenyewe.
ngo jewe ngo n'uyu muntu ngo tugumane,
Mimi na huyu mtu tuwe pamoja,
ngo jewe n'uyu muntu ngo tugendane,
mimi nitembee na huyu mtu fulani, mimi na huyu mtu.
ngo jewe n'uyu muntu mutuze. Ijambo ry'Imana rivuga ngo abo ngabo ntibazobona umurage w'abera.
Biblia inasema hao hawataingia katika ufalme wa Mungu.
Twobana muri karitsiye imwe, kandi muzobwiriza abantu nibanga kumva uzoza ubabwira ngo bayi ntituzosubira kubona.
Tunaweza kuishi pamoja nao na mhubiri watu, na wasiposikia uwaambie bai, hatutaonana tena.
Kubera iyihe mpamvu?
Kwa sababu gani?
Ubwami bw'Imana burizihijwe,
Ufalme wa mbinguni ni ufalme ambao unasherekewa na wale wataishi ufalme huo, na wana nguo ambazo watakuwa wamezivaa.
kandi abazabubamo hari imyenda izobibaranga. Ibindi byose abantu babikorera muri ino si,
Vingine vyote tunaweza kujichangia hapa duniani.
kandi mukabana mu nzu, mukabana mu cyumba, mukabana hehe, ndetse rimwe bakaza banagufasha.
Munaishi katika nyumba, hata mara moja wanakusaidia.
Iyo nivuze ubu nyine mu kwama mutomboka, mu kwama mutembuka nabo basize ahantu ukuntu abantu
Nikiwaambia maneno hayo ya kazi, watu wanaweza kushangaa
bazokora imirimo, ukuntu abantu bazokora imirimo,
namna watu watafanya kazi, lakini Mungu aweze kuwazawadia wengine zile kazi wamefanya.
Imana ihemba abandi. Iyo teme yose noyikora ubu nyine mu kwama bitomboka no kwama basubiza.
Hiyo siwezi kuiongea leo. Watu wanaweza ona kama nimewarudisha nyuma, lakini
Ariko hari abantu bazokora
kuna watu watafanya kazi ya Mungu
kugira ngo ubwami bw'Imana bukomeze butere imbere,
ili tu kazi ya Mungu iendelee, lakini wao si warithi wa huo ufalme, na tena hiyo haitawasaidia na itasaidia wengine.
kandi batari kandi bya bindi bibafashe nde, bibafashe rwose. Kubera iki?
Kwa nini?
Imana ize yitiza abantu
Mungu huwa anajisaidiza na watu ili wasaidie wengine.
kugira ngo igere ku bandi, ku bindi. Iyo nacishamo uyu nguyu, igacishamo uyu nguyu, igacishamo uyu nguyu, kandi atari mu murongo w'abishe,
Inaweza kutumia mtu fulani, inaweza tumia fulani, inaweza tumia fulani, lakini huyo hana urithi katika ufalme wa Mungu.
ariko ikakugeza ku cyawe.
Lakini yule anakusaidia wewe kufika kwa mambo yako.
Iyo nzoyivuga hejuru y'imirimo,
Hiyo nitaongea kuhusu kazi.
nimvuga hejuru y'imirimo muzombaza ikibazo, nzobabwira igituma
Nikiongea kuhusu kazi za Mungu, hapo ndipo nitawaambia kwa sababu gani mtu huwa anafanya kazi, lakini wakati wa kulipwa wengine ndio wanalipwa.
umuntu azakora ikintu Imana ikagiheza ikagihemba. Baravuga ngo none pasiteri ibyo tujanye,
Nasema mambo hayo ni makuu sana.
ibyo birindwi ni ingaruka z'icyaha mu buzima bw'umuntu,
Hayo mambo masaba tumesema ni madhara ya dhambi ndani ya mwili.
kandi gitangira gitongera cyoroheje, ariko kikarangira.
Na dhambi inaanza ikiwa ni ndogo, lakini inamaliza ikiwa na sumu kali.
Muzoreba abantu bazatangira nko kunywa inzoga,
Wale ambao wanaanza kunywa pombe, kwa mfano,
nko ku mufana, azatangira yihishe cyane,
anaanza kwanza kwa maficho,
bwaca akazamuka akaja nko mu bantu k'abangana,
anapanda polepole, anaanza kunywa akiwa pamoja na wengine,
bwaca mwicaye ahantu ngo je ngo mupese inzoga,
kuja akiwa pamoja na mimi nimlipe pombe.
kuri ubu kuntu kera yageze atinyuka,
Hawa wanaanza sasa kuogopa kunaisha ndani mwake.
bwaca akanywa zimwe n'izindi akama zijana no mu rugo.
Kesho anakunywa pombe zingine, anakuja nazo nyumbani.
Muri karite mwaza mukubita gutya mukamubona afashe amacupa.
Na ukipigana na yeye yule mtu katika barabara, unaona ana chupa ya pombe kwa mkono.
Icyaha kiza gitangira
Lakini dhambi hiyo ilianza ikiwa kwa uficho.
nico mba gituma basabye na twa tundi dutoya mukikishemo.
Ndio maana nawaambia tule tudogo ambao tunajificha ndani mwenu,
Abantu ntimubone nk'aho tworoheje,
msione kama ni tuzambi tudogo,
kubera utwo ni utuzira dutoya.
lakini.
Dusenge.